Ngoja akiingia kwanza, kuna picha inatoka. Mheshimiwa Ahmed Ally.
Nikisema wana Simba mnaitikia oh, wana Simba, wana Simba. Mmetisha sana. Hawaamini macho yao, mnaijua eh? Haya basi, nikisema mnaitikia hawaamini, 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 hawaamini. Nasikia kelele, mnaijua? Nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele huko wanalia. Safi sana. Hamjamaliza mnyama amefanya yake. Haya, kwa nini? Oh, kwa nini? Nasema kwa nini? Mwanza mmetisha sana, Machinjioni mmetisha sana. Nilivyoambiwa twende Machinjioni, nikasema twendeni, kwa sababu Jumamosi tutamleta mtu hapa kuja kumchinja. Kwa nikasema twendeni tukakutane na wana Machinjioni wenzetu, wana uzoefu mkubwa wa kuchinja mtu, basi tubadilishane uzoefu, alafu tarehe 28 pale CCM Kirumba tukachinje mtu pasina huruma. Hatutajali udogo wake, hatutajali umri wake, ili mradi amejipendekeza kwenye kisima cha wakubwa, tutamchinja na tutamzamisha. Hatuna huruma wana Simba. Linapokuja swala la maslahi ya timu yetu, hatuna simile. Mambo ya sijui kulwa na doto hayatokuwepo siku hiyo. Siku hiyo itakuwa ni siku ya kuchinja mtu, siku ya kunyoa mtu, siku ya kipigo kwa mtu. Hatutaki kingine chochote zaidi ya ushindi siku hiyo. Ndugu zangu wana Simba wa Machinjioni, nimekuja hapa Machinjioni kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuja kuwasalimia. Lengo la kwanza ni kuja kujitambulisha kwenu, lakini vile vile kuja kuwaambia ya kwamba mimi ndiyo msemaji wenu, mimi ndiyo kiongozi wenu, na popote ilipo wana Simba, popote kwenye tawi la Simba, pasina kujali udogo wake, pasina kujali umbali wake, nitafika, nitawafikia. Lengo langu jingine ni kuja kuwakaribisha kwenye mchezo wetu wa tarehe 28, nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Tuna jukumu kubwa siku hiyo kwenda kutafuta ushindi, lakini tuwe wa kweli ya kwamba ushindi hauwezi kupatikana pasina kuunganisha nguvu, pasina kushikamana, pasina wanasimba wa machinjioni kumaliza kuchinja ng'ombe na mbuzi hapa, kukutana CCM Kirumba kwenda kumchinja mtu. Msimu huu haujakuwa mzuri sana kwetu, hasa kwenye michuano ya ligi kuu. Mambo yamekuwa magumu kwa upande wetu, tumekuwa na panda shuka za hapa na pale, tumekuwa na matokeo yasiyoridhisha, lakini lazima tukubali ya kwamba hayo ndiyo maisha ya mpira na hayo ndiyo maisha ya kawaida ya kibinadamu. Kuna kupata, kuna kukosa. Hapa wengi ni wafanyabiashara, wengi ni wachinjaji. Kuna siku utapata ng'ombe ama mbuzi wengi wa kuchinja, kuna siku watapungua. Ndivyo maisha hivyo hivyo yalivyo kwenye mpira wa miguu. Kuna kipindi utapata matokeo, kuna kipindi utakosa. Kwa miaka 4 Simba Sports Club tumetawala soka la Tanzania. Tumefanya vizuri, tumefurahi mpaka mwisho wa kufurahi. Tumepata kila kitu kwenye mpira huu wa Tanzania. Tumeshinda kila taji ndani ya miaka 4. Mwaka huu mambo hayajakuwa mazuri kwa upande wetu. Mungu hayuko upande wetu peke yetu, na wengine wanamuomba Mungu anawabariki. Safari hii kuna uwezekano mkubwa sana taji likaenda kwa mwingine. Nasi wana Simba tusisononeke, tusihuzunike, tusiumie, kwa sababu huyu ambaye anakwenda kupata amekosa miaka 4. Hebu jiulize, alikuwa kwenye wakati gani wakati anakosa ubingwa miaka 4? Wapo waliojinyonga, wapo waliopata presha, wapo waliosusa kuishangilia timu yao, wapo waliopata ugonjwa wa kuparalyze. Yote hiyo ni matokeo mabaya waliyopata ndani ya miaka 4. Wakati huo Simba tulikuwa tunacheka na kufurahi. Msimu huu kwa upande wetu mambo si magumu. Wanasema ukipata shukuru, ukikosa shukuru. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu mambo si mazuri kwa upande wetu, hasa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Tuseme asante Mungu kwa hapa ambapo umetufikisha. Wakati sisi tuko nafasi ya pili, pamoja na kusuasua kote, lakini wenzetu 14 wanapigania kushuka daraja, akiwemo tajiri kweli kweli Azam FC. Kwa hiyo sisi tuna bahati mbaya, lakini kuna wenzetu wana bahati mbaya kweli kweli. Maisha yao ni magumu kwenye mpira wa miguu, wakiteleza chwa wameshuka daraja. Kwa hiyo sisi wana Simba lazima tujivunia kwamba pamoja na kwamba kuwa na msimu mgumu, lakini walau tumeweza kufika hapa tulipo. Hiyo ni kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania. Huku kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, nafasi bado ni nyeupe, nafasi bado iko wazi, na huko tunakwenda kutoana damu, huko tutakwenda kuuana. Afe mwizi, afe mlinzi, afe kipa, afe beki, afe ng'ombe, afe mchinjaji. Tunaitaka fainali. Lakini fainali hii haiwezi kuwa nyepesi kama wanasimba mtakaa nyuma, kama wanasimba mtakaa kinyonge. Na ndiyo maana tunaamua kupita kila tawi, kupita kila eneo, kupita kila soko la hapa Mwanza, kuwaamsha wanasimba, kuwaita wanasimba, tukutane CCM Kirumba, tukafanye balaa zetu pale kubwa la kutisha mtu. Wameshaanza mchecheto, wameshapagawa, wameshaogopa, wanashinda uwanjani, wanalala hapo, wanafanyaje hapo, na wameukimbia mji. Wamekimbia mjini Mwanza, wamekwenda kujificha Gambosh. Na tunawaambia tu, hata huku ambako wameenda, hata huku ambako wameenda hawako salama sana. Pumzi ya moto inamfata mtu popote alipo. Wakae Mwanza, wakae Shinyanga, wakae Tabora, waende Kahama, waende Ngara, wataruka ruka, lakini tarehe 28 watakuja pale kwa CCM Kirumba, na jambo litakuwa ni moja tu, kumnyonga na mnyama Simba Kwenda fainali. Hii ni fainali yetu ya 4 tunashiriki, na fainali zote na nusu fainali zote hatujawahi kupoteza hata nusu fainali moja. Na nusu fainali moja tuliwafunga wao wa ukimbia mji, tuliwagonga bao 4-1. Wanajisahaulisha, lakini sisi hatusahau, tunakumbuka tulimnywa 4-1, akateseka pale kwa Benjamin Mkapa, akapata mateso makubwa, na kama haitoshi akawa hajakoma, akatufuata tena mwaka jana pale Kigoma Lake Tanganyika, tukamfanya vibaya. Na hivyo hivyo, na hivyo hivyo, na hivyo hivyo ndicho ambacho tunakwenda kumfanya pale CCM Kirumba. Hatuna mashaka nao, hatuwahofi, ni wateja wetu na tutawafanya vile vile ambavyo tunawafanyaga siku zote. Jonas Gerard Mkude Nungunungu, yeye ni majeruhi na hatujaja naye, amesalia Dar es Salaam akiendelea na matibabu. Lakini sisi wana Simba tunasema no Mkude no problem. Yuko pale Muzamiru Yasin atafanya kazi ya kutosha kabisa. Nani ana wasiwasi na Muzamir? Ameifikisha Simba robo finali, atashinda kucheza na hawa hapa hapa? Haiwezekani. Yuko Sadio Kanouté, muite Putin, mtu mmoja mrefu hivi, yuko serious kweli kweli, anakwenda kusimama chini pale, nani ana mashaka naye? Anakwenda kuziba nafasi ya Mkude. Tunasema tena no Mkude no problem. Lakini vile vile yuko engineer Tadeo Lwanga Kigoma, aliwanyoa akawalaza mapema, akawafanya wasahau njia ya kurudi Dar es Salaam, wakaenda Burundi. Tadeo Lwanga yuko pale na yuko vizuri, atakwenda kuwasha moto CCM Kirumba. Nahodha wetu Captain John Bocco naye pia aliumia kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold, lakini anaendelea vizuri na matibabu, yuko sawa sawa, chochote kitakachokuwa. Yuko pale Chris Mugalu, amefunga kwenye michuano ya kimataifa, amefunga kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, atashindwa michuano ya Azam Sports kweli? Yupo vile vile Meddie Kagere, mfungaji bora wa misimu miwili ya ligi kuu ya Tanzania. Amefunga mabeki wengi kweli kweli. Hawezi kumshindwa yule beki kutoka Morogoro, hawezi kumshinda yule beki kutoka Tanga. Amewafunga watu kutoka Niger, amewafunga watu kutoka Benin, awashindwe hawa? Haiwezekani. Simba ya hivyo, Kagere wa hivyo, hajazaliwa bado, hayupo bado. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunakabiliwa na majeraha kadhaa, lakini tuko salama, tuko shwari kweli kweli. Mwamba Clatous Chota Chama, yeye tulikuja naye hapa Mwanza na alifanya mazoezi kidogo siku ya Jumatatu pale Nyamagana, lakini juzi akapelekwa hospitali na ikaonekana kwamba anahitaji kupatiwa matibabu zaidi. Jana tumemsafirisha, amerejea Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Inonga Baka, kiboko ya wagonjwa, kiboko ya washambuliaji wa kuvizia vizia, kiboko ya mashambuliaji wa magoli ya ujanja ujanja. Inonga Baka, Inonga Baka yuko sawa sawa. Kama ambavyo aliwanyoosha Dar es Salaam, ndivyo vivyo hivyo anakwenda kuwanyoosha CCM Kirumba. Hajawahi kuhofia, hajawahi kushindwa. Amewazuia watu kutoka Orlando, amewazuia watu kutoka Berkane, hawezi kushindwa hawa wazururaji wa hapa mjini. Yuko tayari, atawazuia na ametuma niwaambia kwamba anawasalimia sana. Baada ya kusema hayo, wana Simba wenzangu, niseme tena Pape Ousmane Sakho. Dada anamzuka. Pape Ousmane Sakho yuko sawa sawa, yuko vizuri. Jukumu lake itakuwa ni kuchukua mali kwa Shomari Kapombe, anawapunguza timu nzima, anakwenda kumsalimia mlinda mlango wake. Tumwombee Mwenyezi Mungu amke salama siku hiyo. Bado nani? Kibu D, Kibu Dennis.
Na muda huu ninaozungumza na wewe nimemwacha hapo Nyamagana kwenye saruni ya marasta, amekwenda kusafisha rasta. Unajua Kibu ni mtu msafi. Kibu ni mtu msafi na anajiandaa vizuri kwenda kuonesha kazi hiyo siku. Peter Banda ama Peter Banda Afcon naye vile vile yuko vizuri, yuko tayari, yuko sawa sawa kwa ajili ya kazi ya kesho. Josh Onyango naye kama kawaida hana makuu, Mkenya wa watu, naye yuko tayari kwa ajili ya Jumamosi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba ya kwamba Shabalala huyo ndo haumiagi. Shabalala ameumbwa kuwatumikia wana Simba, ameumba kuichezea Simba na anafanya kazi yake ipasavyo. Yuko sawa sawa, msiwe na wasiwasi. Upande wa kushoto kule tuko salama kweli kweli. Atakaa Shabalala, atakaa na Kibu. Niseme tu siku hiyo maji wataitamma. Namna ambavyo watakimbizwa hiyo siku, watapata kiu ambayo hata tukiwanyweshwa ziwa Victoria yote kiu yao haitakata. Wanasimba, yapo mengi ya kuyazungumza kuhusu timu yetu, sababu timu yetu ina mengi mazuri, lakini muda sio rafiki sana. Niseme tu wanasimba machinjioni, nimefurahi kuwaona na kwa dhati ya moyo wangu niseme tu kwamba nawapenda sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.